Jina la Yesu. Thank you so much hata kwa sababu ya testimonies zenu ambazo tunazozifuatilia ya kwamba Mungu kupitia kwa ibada hizi ameweza kuwainua na kuwabarikia. May it continue happening in your life katika jina la Yesu Kristo. Atukuzwe Bwana Yesu. So bila kupoteza muda sasa, ninataka niingie katika neno la Mungu kwa sababu ni vizuri. Maandiko yanasema ya kwamba mtumishi wa Mungu Musa akanena akasema, sio mkate tu. Na maandiko haya yakanukuliwa pia na Yesu Kristo akazungumza ya kwamba sio mkate tu unaoweza kumfanya mtu aishi, bali neno lolote litokalo kinywani mwa Mungu. Atukuzwe Bwana Yesu. Ninajua ya kwamba kupitia kwa neno hili ya kwamba wewe utapatikana, wewe utainuliwa, wewe utabarikiwa, wewe utaishi katika jina la Yesu Kristo. Praise the name of the living God. Pamoja na hivyo, nina shukrani kwa Mungu kwa sababu ya matendo yake ambayo ni makuu. Ametusaidia sana, ametupatia nafasi ya kuingia katika mwezi wa sita. Glory to God. Kama ni matarajio ya wengi, tulipokuwa tunasikia mambo ambayo yamepata nchi yetu na dunia nzima, tulikuwa na tumbo joto, tulikuwa na uoga, tulikuwa tunaona kana kwamba we shall not make it, tulikuwa tunaona kana kwamba hatuwezi songa mbele, lakini kwa utukufu wa jina la Mungu ambaye ametusaidia, jina lake liinuliwe, kufika mid year, kufika katika katikati ya mwaka, imegharimu mkono wa Mungu katika jina la Yesu Kristo. So ninataka tuone neno la Mungu kutoka kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume. Yes, Matendo ya Mitume, Acts chapter 27, na tutasoma aya zake mbili za mwanzo, kisha baadaye tutakuwa tunarukaruka kwa sababu kuna maneno ambayo ninataka tuangalie katika hiyo chapter ya 27. Ninaenda polepole kwa sababu yako wewe uliye nyumbani na wewe unayenifuatilia. Ndio maana ninaenda polepole ili tuweze kufungua pamoja katika jina la Yesu Kristo. Nimesema Matendo ya Mitume mlango wake wa 27, tutasoma aya yake ya kwanza na ya pili, kisha baadaye tutasonga. Maandiko yanasema hivi kwa lugha ya Kiswahili. Basi ilipoamriwa tuabiri hata Italia, wakamtia Paulo na wafungwa wengine katika mikono ya akida mmoja jina lake Yulio na kikosi cha Augusto. Tukapanda katika merikebu ya Adremitio iliyokuwa tayari kusafiri mpaka miji ya pwani za Asia. Tukatweka Aristarko Makedonia na wa Thesalonike akiwa pamoja nasi. Amen. Nina shukrani kwa Mungu kwa sababu ya neno hili ambalo ni neno zuri la Mungu. Nina shukrani kwa sababu Mungu atatunenea kupitia kwa neno hili katika jina la Yesu Kristo. Paulo baada yake ya kufanya kazi katika kazi ya Mungu, akaihubiri Injili kwa sehemu nyingi sana. Pamoja na hivyo akafanya miujiza mingi huku akijaribu kuwarejesha wengi katika ufalme wa Kristo. Na nataka ukumbuke ya kwamba Paulo kabla hajabadilika, yeye alikuwa ni mtesi wa kanisa. Maandiko yanasema ya kwamba baada yake siku zake za mwisho mwisho akakamatwa kwa sababu ya neno hili la Mungu, na hatimaye akapelekwa mbele ya watu ya makuhani wengi, na pamoja na hivyo hakimu wengi ambao walikuwa wanasimama mbele zake ili kukata kesi. Na maandiko Bwana Yesu. Hapo ndipo tumesoma sasa katika aya yake ya kwanza ya mlango wa 27, na maandiko yanasema ya kwamba Paulo akawekwa akatayarishwa pamoja na wafungwa wengine. Kuna merikebu ambazo zilikuwa pale, zilikuwa zimewekwa tayari ili waweze kuingia ndani ya merikebu hizi ili kuweza kusafiria mpaka katika nchi ya Italia, mahala ambapo Kaisari alikuwa anakaa. Maandiko yanasema maneno haya ya kwamba akaingizwa pale, na ninafurahishwa na Mungu kwa sababu mtumishi wa Mungu ambaye ni Paulo hakuwa na shida na tatizo lolote, hata kama alikuwa anaenda kumuona aliyekuwa mkuu kuliko wote, ambaye alikuwa anakaa katika makao makuu, yeye hakuwa na uoga hata kile siku moja, kwa sababu ama hata kidogo, kwa sababu ya mambo ambayo aliyokuwa nayo. Atukuzwe Bwana Yesu. Ananipendeza kwa sababu hii, alijitia moyo hata kama alikuwa amefungwa kwa sababu ya neno la Mungu. He was very happy, akienda hata kwa mkubwa, ili hata aweze kupata nafasi ya kupeleka injili kwake katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Safari hii ilionekana ikiwa nzuri na haikuwa inaonekana kana kwamba inaweza kuwa na shida, kwa sababu watu hawa walizoea kusafiri kupitia kwa maji haya, walizoea kutumia merikebu ili kufika kutoka sehemu moja hadi nyingine. Kwa hivyo tulipotazama ni kwamba Paulo pamoja na wote waliokuwa ndani ya ile merikebu walikuwa na furaha kubwa, wakiona kana kwamba watafika salama. Atukuzwe Bwana Yesu. Lakini maandiko yanasema maneno haya, katikati ya barabara ile, katikati ya safari ile, mambo yakabadilika. Atukuzwe Bwana Yesu. The sea became dangerous. Maji kukakuwa kubaya kuliko mbele, kuliko vile walivyokuwa wanatamania, kuliko vile walivyokuwa wanatarajia. Mambo yakabadilika, yakaharibika sana. Atukuzwe Bwana Yesu. Na mimi ninajaribu kufikiria nikiwa katika safari, kila mtu kabla hajaondoka, especially sisi ambao ni waamini, sisi ambao huwa tunaamini Kristo, tunaamini ya kwamba kabla ya safari tunapiga magoti, tunashikana mikono, tunaomba, tunaitisha kibali ili kwamba Mungu aweze kusonga pamoja nasi. Atukuzwe Bwana Yesu. Ninaamini ya kwamba vivyo hivyo ndivyo ilivyokuwa katika safari hii ya kina Paulo. Hata kama pengine hakupata nafasi ya kuomba moja kwa moja, pengine aliweza kuomba ndani kwa ndani, lakini hata kama alikuwa ameomba, pengine safari ikakuwa ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika hali ile kuna jambo linalonifurahisha, na hilo ndilo ninataka tugawane pamoja nawe katika maisha ya Paulo na katika safari hii kuna mambo ambayo yaliyoonekana na yananifurahisha ninapoyazungumza pamoja nawe katika jina la Yesu. Praise the name of the living God. Na sasa kwanza niulize swali, kama ni wewe ungekuwa katika safari hii ujipate katika matatizo, ungefanya namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Ninapendezwa na Paulo, yeye ni mtu ambaye alikuwa si wa kawaida. Praise the name of the living God. Hebu tutazame the character of Paul during this journey. Alikuwa na tabia ya aina gani katika safari hii? Inaonekana ya kwamba hata kama ilikuwa mbaya, hata kama mambo yalikuwa yameenda vibaya, yeye alikuwa na karakta, alikuwa na tabia, alikuwa na mienendo ya aina hii.
La Yesu Kristo. Praise the Lord. Jambo la pili tunalolipata ni kwamba katika safari hii iliyokuwa ngumu, iliyokuwa mbaya, Paulo ninamuona akiwa na jambo lingine. He was warning his fellow sailors. Yaani wale waliokuwa wanaabiri pamoja naye alikuwa anawatolea maonyo. Atukuzwe Bwana Yesu. Hebu imagine tunaposafiri katika safari hii ya imani, si watu wengi hupenda maonyo, si watu wengi hupenda kukemewa, si watu wengi hupenda wakati ambapo wanapoenda vibaya, si watu wengi wanapenda kuambiwa ya kwamba hapa umekosea. Atukuzwe Bwana Yesu. Lakini Paulo, hata kama watu hawa hawakupenda kumsikiliza, yeye aliweza kuwaambia. Praise the Lord. Na hii ndio inastahili kuwa the character ya muumini yeyote ambaye anamtumainia Mungu. Anapoona ya kwamba mambo hayaenendi vizuri, anakubali kusimama, anakubali kutake risk. Atukuzwe Bwana Yesu. Hata kama watu hawataki kusikia, anasimama anawaambia, hapa tutaanguka, hapa kutaenda vibaya, ukitembea namna hii utakwisha. Atukuzwe Bwana Yesu. Na hiyo hatakuwa na lawama. Hiyo tunaweza kuipata katika aya yake ya 10. Maandiko yanasema, akawaambia wanaume, aha, naona kwamba safari hii itakuwa na madhara na hasara nyingi, si ya shehena na merikebu tu, ila na ya maisha yetu pia. Hebu sikiliza, Bwana Yesu asifiwe. Anawaambia ya kwamba hii safari imekuwa hatari sasa, sio tu na itakuwa na hasara, itakuwa na madhara, sio kwa shehena tu na merikebu, hata kwa maisha yetu huenda yakakuwa hatarini katika safari hii. Atukuzwe Bwana Yesu. Sijui kama wewe unapenda kusikia wakati ambapo mambo yamekuwa mabaya, wakati ambapo kumeharibika, hata wakati mwingine, wakati uko katika raha, wakati mambo yako shwari, wakati mambo unaona kana kwamba umefika, wakati umefika katika kilele cha furaha. Imagine mtu mwingine akiingia pale na kukwambia, jamani, mambo ninaona ya kwamba hayaendi mzuri. Watu wengi wanaweza sema wewe uko na ujinga. Hata wengine watasema ya kwamba si Mungu amekutuma. Watasema ya kwamba hapana, Mungu hawezi kuzungumza katika hali kama hii. Praise the name of the living God. Hata kama watu hawatakusikiliza, hata kama watu watakataa maonyo, simama kama Paulo, waambie ukweli. Praise the Lord. Kwa sababu ukweli hata kama utakaa siku ngapi, utarudia na utabakia kuwa ule ule katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine, another character ambayo tunaipata katika mtumishi wa Mungu, ya tatu ni hii, he encouraged them. Pamoja na kuwapatia maonyo, kuna jambo lingine ambalo alikuwa analifanya, na hili tunaweza kulipata katika aya yake ya 30 na 31. Anasema namna hii, wacha nisonge. Anasema namna hii: nao mabaharia walipotaka kukimbia na kuiacha merikebu, wakiishusha mashua baharini kwamba wanataka kutupa nanga za omo, Paulo akawaambia akida na askari hawa wasipokaa ndani ya merikebu hamtawaweza kuwaokoa. Basi askari akazikata kamba za mashua, wakaingia, wakaiacha ianguke. 33. Na kulipokuwa kukipambazuka, Paulo akawasihi wote wale chakula. Akasema, leo ni siku ya 14 kungoja na kufunga, hamjakula kitu chochote. Maandiko yanasema, basi nawasihi mle chakula, maana itakuwa kwa wokovu kwenu. Praise the Lord. Watu hawa walikuwa wameteseka sana wakati ambapo kulipoharibika, wakakaa kwa muda wa siku 14 hawakukubali kula chochote, wakakaa katika kufunga, wakateseka, wakasononeka. Lakini Paulo anasimama, anawatia moyo. Atukuzwe Bwana Yesu. Anawaambia maneno haya, God. Alimwamini sana Mungu wake. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana mahala pale pa kwanza alipozungumza na kuambia ya kwamba Mungu ambaye mimi ni wake, yes, to whom I belong. Atukuzwe Bwana Yesu, kwa sababu mimi si wa mimi mwenyewe, mimi sio wenu, mimi ni wake na ambaye ninayemwabudu. Kwa hivyo inaonekana ya kwamba alimwamini huyu Mungu sana. Katika aya yake ya 20 na pamoja na hiyo 25 anasema namna hii. Hebu sikiliza mambo haya. Jua wala nyota hazikuonekana kwa muda wa siku nyingi, na tufani kuu ikatushika, basi tukakata tamaa ya kuokoka. Hebu imagine ukiwa unatembea, all of a sudden kukose jua, mwangaza upotee. Maandiko yanasema jua wala nyota hazikuonekana kwa siku nyingi. Inaonekana ya kwamba watu hawa hawakujua mchana wala usiku, kwa sababu walikuwa katika hali ngumu. Atukuzwe Bwana Yesu. Mioyo yao ikafika mwisho, wakaona kana kwamba walifika mwisho. Aya yake ya 25 inanipendeza. Anasema namna hii, akawaambia, basi wanaume changamkeni, kwa sababu namwamini Mungu ya kwamba yatakuwa vile vile kama nilivyoambiwa. Atukuzwe Bwana Yesu. He trusted his God. Alimwamini Mungu hata kama kulikuwa na tufani, hata kama kulikuwa na hali ngumu, hata kama jua haikuonekana, hata kama usiku hakukuwa na nyota, hata kama kulikuwa na dhoruba, hata kama walikuwa wamekata tamaa, anasema akawaambia maneno haya, mimi ninamwamini Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama wewe unamwamini Mungu wakati mambo yameharibika, wakati ni kubaya, wakati hali zimekuwa tofauti, wakati mambo yamekuwa mabaya. I don't know what you do. Atukuzwe Bwana Yesu. Lakini mimi ninataka nikuambie, tukae na karakta hii ya Paulo, hata kama ni kubaya, tumtumainie Mungu na tuweze kumwaminia, kwa sababu yeye hana budi kubadilisha hali katika jina la Yesu. Atukuzwe Bwana Yesu. Nataka sasa nimalizie kwa neno tunalolijua sana kutoka kwenye kitabu cha Zaburi mlango wake wa 23, Psalms 23. Nitasoma aya yake ya kwanza na aya yake ya 4. Ninapendezwa na neno hili sana ninapoligusia. Maandiko yanasema hivi: Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu Daudi naye akasimama na kuzungumza maneno haya ya kwamba Mungu Bwana ndiye mchungaji wangu, na kama nina mchungaji aliye mkuu ambaye ndiye Bwana, anasema sitapungukiwa na kitu. 4 inanipendeza sana. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Napendezwa na hiyo kwa lugha ya Kiingereza inasema hivi: even though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil, for you are with me. Your rod and your staff, they comfort me. Bwana Yesu asifiwe. Kama wakati wa Paulo, hata Daudi alijipata, na maandiko yanasema ya kwamba hali yake haikuwa ya kawaida. Anasema ya kwamba hata kama ninapita katika bonde la uvuli wa mauti, Yesu ainuliwe. Imagine ukiwa na Mungu, hata kama utapata umefika mwisho, hata kama utapata kana kwamba uko karibu kufa, pengine unapitia katika hali ile, hautaogopa kwa sababu the presence of the Lord itakuwa karibu nawe. Atukuzwe Bwana Yesu. Haleluya. Katika nchi fulani vijana wa kiume wanapopita the rate of passage, wanapotoka kutoka kwa childhood ili waingie katika adulthood. Katika jamii moja walizoea kuwapeleka watoto wao msituni, mahala ambapo kuna wanyama wakali, na ilikuwa inajulikana ya kwamba katika msitu ule kulikuwa kubaya sana mambo, kulikuwa na simba, kulikuwa na nyati, ndovu walikuwa pale, wanyama wengine wala watu walikuwa pale, kulikuwa na nyoka kali, walikuwa wanaogopa sana. Na ili huyu kijana kuonekana ya kwamba ametimia kutoka kwa utotoni na sasa ameingia katika utu uzima, walikuwa wanapelekwa katikati ya msitu ule, kisha baadaye anafungwa macho na baadaye anafungwa mikono na miguu, anakalia katika kamawe kalikuwa kamewekwa mahala fulani, anakaa pale mpaka asubuhi yake. Bwana Yesu asifiwe. Na pamoja na hivyo anaambiwa ili uonekane ya kwamba wewe ni mwanamume kamili, lazima unyamaze kimya, usitoe hata sauti, hata kama utasikia sauti za wanyama, hata kama utasikia migurumo ya simba, unastahili kutulia pale ili tuone ya kwamba wewe umekuwa mwanamume kabisa. Oh. Sasa kijana mmoja akachukuliwa na yule ambaye alikuwa anapeleka huyu ni baba yake mwenyewe, akapelekwa na baba, akawekwa mahala pale, akaambiwa, my son, wakati umefika sasa wako wa kujionyesha ya kwamba wewe ni mwanamume, na kama hata wale wengine wote wamepitia hapa, hata mimi mwenyewe nilijipata nikiwa nimekalia kwenye jiwe hili, na sio kwa saa hii, hapana, sio kwa lisali moja, sio kwa masaa mawili, ni usiku mzima mpaka asubuhi ukae hapo ili kuonyesha ya kwamba wewe ni mwanamume. Aha, jamaa akaambia baba yake, basi dadi, funga mimi mikono na miguu na unifunge macho kama vile ulivyozoea. Lakini unafikiria katika moyo wa huyu kijana ilikuwa namna gani jameni? Usiku mzima kuna simba, wanajua ya kwamba kuna hata fisi wako, wanyama wakali wakali. Akakubali kufungwa, akakalia kwenye lile jiwe, akagojea. Usiku ulipoingia, akaanza kusikia sauti, akasikia huyo ni simba anaguruma, ndiye huyo yuko karibu na mimi. Anashindwa sasa nifanye namna gani? Anakumbuka maneno ya baba yake, ukitoa sauti hautakuwa mwanamume. Kwa hivyo anavumilia pale, anajikaza kiume, pengine analia kimoyomoyo, machozi badala yaanguke nje yanaanguka ndani ya moyo. Ai, kwa sababu ya uoga. Anasikia fisi ile huwa wanachekacheka, anasikia chui ndio hao, ndio hao nao tembo wakina ndovu wanapita, anasikia ya kwamba ile mikanyango yao kwa sauti. Ai, mambo yakakuwa makali, lakini akajitia moyo, akasema kama baba yangu alipitia katika hali hii, hata nami nitavumilia. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ilipofika, mambo yakakuwa mengine. Kijana akafurahia, akajua ya kwamba sasa nimesikia sauti za ndege wanalialia huku kwa kichaka, kumbe asubuhi imefika. Akafurahia sana ya kwamba sijaumia hata kidogo. Kwa hivyo kukakuja watu ambao walikuwa wanakuja ili kuweza kumfungua macho, ili waweze kumhongera na kumwambia ya kwamba asante kijana, Mchungaji anapoenda kuchunga hubeba kijiti cha kuwachapia ama kuwarudisha kondoo zake warudi kwenye zizi na mahala ambapo anastahili kuwalisha. Lakini inapoingia katika gongo, gongo inamaanisha ni kubaya. Hiyo haitolewi kondoo, hiyo haitolewi malisho, hiyo inatolewa maadui. Na ndio maana Daudi anasema fimbo yako ya kunilisha. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati mwingine mchungaji wetu ambaye ni mchungaji mkuu Mungu anachukua fimbo yake na kututandika kidogo. Wewe unapokuwa kisirani kisirani anatwanga kidogo. Unapokosa nidhamu anakutwanga kidogo, kwa sababu yeye ni baba. Lakini wakati adui anapochomoka anatoa ile madhiokore, ile fimbo kubwa. Ndio anachomoka nayo, anatwanga maadui. Atukuzwe Bwana Yesu. Praise the name of the living God. Na ndio maana Daudi anasema sitaogopa, kwa maana Mungu ni pamoja nami. Praise the Lord. Ningetaka tafadhali tuweze kupata uhusiano huu. Imagine Mungu huyu aliyekuwa pamoja na Paulo, ambaye aliyekuwa pamoja na Daudi, na yeye sio kama mwanadamu. Yeye, he is not a respecter of man. Yeye hana favorism. Yeye hana partiality. Anapokutazama anaweza kukubarikia, anaweza kukulinda kama alivyolinda Hawa. Atukuzwe Bwana Yesu. Kile tu anahitaji ni a good connection. Anahitaji tuwe na uhusiano mwema na yeye, pamoja na hivyo tuweze kumtumainia katika jina la Yesu. Mtazamaji wangu, je, umemtumainia Mungu? Wewe unayenisikiliza, je, umemtumainia Mungu? Uhusiano wako na Mungu uko namna gani? Mungu anahitaji uwe na connection nzuri, ili katika mambo yote asimame na kukupigania, ili katika mambo yote asimame na kujionyesha ya kwamba yuko, ili aweze kukupeleka katika kiwango kingine katika jina la Yesu Kristo. Atukuzwe Bwana Yesu. Sikatai hata kidogo. Mambo yamekuwa mabaya katika maisha yako. Sikatai umekuwa ukionewa. Sikatai shida zimekuwa nyingi, lakini jambo ni hili: ukiwa na uhusiano mwema na Mungu atakuja kukusaidia katika jina la Yesu. Ninaomba uweze kwenda pamoja nami katika maombi. Uambie Kristo ya kwamba ninaomba ukanisaidie niwe na uhusiano mwema na wewe. Ukaambie Mungu ya kwamba ninatamani kuishi maisha ya utauwa. Uambie Kristo ya kwamba ninakutamani. Uambie Bwana ya kwamba maisha yangu ninakupatia. Oh, kama jinsi ulivyosonga pamoja na Paulo, hata vile ulivyopigania Daudi,